Halo, sasa leo tukaone habari ya huyu jamaa anaitwa Engonga ama Ebang. Huyu bwana yupo, mi namwita mashine, mwanaume mashine ndo huyu, yuko pale Equatorial Guinea. Huyu jamaa kwanza anasimamia ni mkurugenzi mkuu anayesimamia masuala ya upelelezi wa fedha na usimamizi. Sasa huyu jamaa kwenye nchi yake, kwanza sifa kubwa, yeye alikuwa achagui, ametembea na binamu yake, ametembea na mke wa mjomba wake, amefikisha wanawake 400 ko maana yake kama ni mmoja mmoja ni kwa siku 365 mwaka mzima alilala nao na wakazidi 35. Sasa wengi wanajiuliza siri ni nini? Siri, women love attention. Fikiri amelala paka na mke wa polisi, amelala na mke wa bodyguard wake, kalala naye mzee, amelala na nani dada yake, alikuwa anakuja na marafiki zake, alilala nao. Huyu jamaa alilala na dada wa rais ya nchi yake. Hebu fikiri sasa, wanawake wa mawaziri kibao amelala nao. So issue is not yeye kwa nini wale wadada kwa nini. Issue ni kwamba wanawake wanapenda attention guys. Yeye alikuwa anawapa attention, ndio maana wakawa wanamfuata sana huyu jamaa, akawa P Diddy. So huyu ni P Diddy mnayemzungumzia story iliyopita hapa majuzi. So huyu ni zaidi ya P Diddy. Sasa mimi kwa nini namuita mashine? Kwa sababu hebu jiambie, alikuwa akilala nao anawarekodi wazee. Yaani mpaka mtoto wa mjomba, mke wa mjomba wake ni mjamzito for him. So he was sleeping with them. Bad enough, he recorded everything they did. Alikuwa anawarekodi. So wewe kijana unatamani kupata hiyo ama unatamani kuwa nao, inaweza kuwa unateseka, unahangaika, unahitaji wanawake wa aina hiyo. Iko hivi, siri ni moja, give them attention. It's no money, they don't need money, they don't need your pesa, hawahitaji wazee, is attention. So give them, you can fuck anybody.